Unanijibu jeuri mimi?
Sitakaa sana maana nawahi kwenda kufua.
Sawa, hamna shida.
Kwanza naomba nikuulize swali.
Sawa, uliza tu, hamna shida.
Unanipenda kweli au unataka ucheze na hisia zangu?
Nice. Mimi siwezi kuwa muongo kiasi hicho kwako. Moyo wangu tayari umeshachagua wewe kuwa kiongozi wake. Nakupenda kweli.
Sawa, nimekuelewa. Na asante kwa upendo wako.
Ni majukumu yangu mimi kukupenda wewe.
Asante. Na nimekubali kuwa na wewe.
Unasema kweli?
Yes.
Siri ya huba moyoni mwangu.
Yako wapi?
Nimeyaweka store.
Okay. Umefungua kesi?
Hapana. Nilikuwa nakusubiri wewe tuzungumze kwanza.
Tuzungumze nini? Umeshakamata mwizi? Ulipaswa ufungue mashtaka.
Bosi, kama ni mzigo wetu tayari tumeshaupata. Tena ukiwa salama kabisa. Sasa mambo ya kufunguliana kesi, mimi nadhani atatupotezea muda na pia atatupotezea pesa vile vile. Alafu mtu mwenyewe aloiba sasa, hata tukimshtaki bosi, sidhani kama atakuwa na uwezo wa kutulipa.
Okay. Sasa nataka niongee naye mtu. Mpigie simu ambaye kesho asubuhi aje hapa ofisini.
Sasa ina maana huyu mtu akija hapa mimi nitakuwa sina kazi. Alafu kama atasema ukweli, ina maana mimi ndo nitakayefungwa sasa.
Yes! Software ya Jamison ni kiboko. Ngoja kwanza.
Marafiki, hili jambo sio la utani hata kidogo. Dola 190 ndani ya dakika chache tu. Na hii ni rahisi na kila mtu anaweza kufanya. Na haya hapa unayoyaona ni maoni ya watu ambao wamefanikiwa kupitia msaada wa Jamison. Unataka kujua ilikuwaje? Tazama kwa makini. Hii hapa ni software ya kipekee ya Forex ya Jamison nikiwa nayo mkononi. Sasa nachagua pair ya Euro na USD. Software inaonyesha inapanda. Safari hii nitaanza na dola 10. Nabonyeza hiki kitufe kilichoandikwa up. Trade ya kwanza tu tayari nimeshapata faida ya dola 19. Bado software inaonyesha kupanda. Safari hii nitaingia na dola 60. Ngoja tuone. Ushindi mwingine wa dola 115 ni ndani ya dakika chache tu. Na muda mchache ujao Dola 120 tayari zitakuwa zimeshawekwa. Najua safari hii hautakosa nafasi. Kwa ajili ya subscribers wangu pekee, Jamison anashiriki software hii pamoja na ufikiwaji wa jamii ya VIP bure kabisa. Sasa cha kufanya, fuata hatua hizi chache tu. Bonyeza linki iliyopo kwenye description ili ujiunge na Telegram ya Jamison. Hatua ya pili, bonyeza neno start, kisha mtumie ujumbe Jamison. Mtu yeyote atakayefuata maelezo ya Jamison basi atapata software hii kwa haraka zaidi. Mamia ya watu katika familia ya Jamison tayari wameshapata kipato kikubwa. Angalia maoni haya yote. Kumbuka, Jamison anashiriki hii kupitia Telegram yake tu, hakuna sehemu nyingine. Kama bado hauna Telegram, huu ndio wakati wako sasa. Fuata linki, mtumie Jamison ujumbe na kisha badilisha maisha yako. Umeona mamia ya maoni mazuri?
Bosi wao alikuwa mzungu mmoja hivi. Kwa bahati mbaya alifariki kwa ugonjwa wa presha ya moyo. Kwa hiyo sasa kaka yangu pamoja na baba yako waliamua kubaki pale kwa ajili ya kuendelea na kazi, huku akiendelea kuwasubiri ndugu yule mzungu aweze kufika, lakini hakuna mtu yote ambaye aliweza kujitokeza. Baada ya muda, kumbe yule mzungu alikuwa amempa zawadi baba yako ya nyumba, lakini hakutaka kumshirikisha mtu mwingine yoyote zaidi ya kaka yangu mimi. Baada ya babako kuzawadia ile nyumba, naye alitaka amfanyie surprise mwanaye ambaye ni kaka yako wewe.
Ina maana kumwambia hata mamangu?
Sijui, ila kwa maelezo yake kwamba anasema hakuna mtu yote anafahamu kuhusu hilo. Sasa siku moja kabla ya kumfanyia surprise, majambazi walivamia katika ofisi yao usiku na wakaweza kumuua baba yenu. Yaani ndipo hapo kakaangu alivyoamua kujimilikisha ile kampuni mpaka leo.
Kwa hiyo wale majambazi waliagizwa na kakako?
Ndio maana yake. Na alisema kwamba yani asingeweza kukubali kabisa kugawana share za kampuni na mtu ambaye tu alikuwa mlinzi. Na ndio maana hata ile nyumba mnaokaa, hata ile nyumba ina jina la kaka yako, kwa sababu ndiyo ilikuwa zawadi yake.
Nashukuru sana baby kwa kuniambia ukweli.
Usijali. Kuna mengi sana sijakwambia mpenzi, ila ninachotaka nikifanye kwa sasa, naenda kuitafuta ile hati ya nyumba ya kaka yako. Nitakapofanikiwa tu kuipata nitakupatia.
Imekuwaje Duma akapajua nyumbani?
Wewe unadhani mimi ningelea kuvumilia kuona upo na Rk?
Ina maana wewe ndio ulompigia simu na kumwelekeza?
Ndiyo.
Mshenzi mkubwa wewe. Ulitaka Rk aje auawe? Aya, amepigwa kiasi hiki, umefurahia? Alafu unajidai eti unampenda. Unayajua mapenzi wewe?
Lakini mimi sikujua kama atampiga.
Mshenzi mkubwa.
Si nilishakupiga marufuku kuja hapa?
Najua hilo Maria, ila naomba unisaidie kwa hili tu tafadhali.
Nikusaidie nini?
Mimi mzigo wote tayari nisharudisha ofisini.
Kwa hiyo
Sikia Maria, kwa sababu bosi nilishamwambia kwamba wewe ndio umechukua huo mzigo na bosi ameshindwa kumaliza hivi hivi. Sasa nimekuja.
Mimi nitamwambia kila kitu. Sitamficha hata kitu chochote kile. Hata unipange vipi.
Maria, ukifanya hivyo mimi nitapoteza kazi. Alafu nikishapoteza kazi Maria, mimi nitakula wapi?
Hata mimi nilipoteza kazi. Nakula wapi? Unajua nilikuwa na wewe nikitegemea kwamba utanifaa. Lakini sikuwahi kugundua kwamba wewe ni mwanaume mshenzi na mpumbavu.
Maria, nisamehe bure. Na kuahidi sitorudia tena.
Okay, nimekuelewa. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Kaka, umekuwaje? Wewe umemfanya nini kakaangu?
Mimi sijamfanya kitu, ameumia tu.
Kutakuwa kuna sababu. Hawezi kuumia namna hii. Unataka kuniulia kakaangu?
I see. Hebu tulie basi kwanza.
RK, pole sana. Pia naomba unisamehe sana.
Sawa. Nenda nyumbani sasa. Nashukuru kwa kunifikisha salama.
Nakuchukia.
Mo, ni nini kinaendelea?
Hapa nyumbani shemeji Salma mpaka leo hajarudi nyumbani. Na nilienda kule kwa Rk kumwambia kama jinsi ambavyo ulivyoniagiza.
Salma nimemkuta yupo na Rk na inavyoonekana ni wapenzi.
Ulichukua sawa mwezi gani hapo kaka?
Nimewakuta wamesimama kimahaba kabisa. Nilipojaribu kuongea, Salma alinijibu maneno ya shombo. Na nilipotaka kumfata, Rk akakatiza mbele yangu, nikapita naye.
Da. Sasa hapo kaka tunafanyaje? Au atakuwa labda ameamua kufanya makusudi ili kulipiza kisasi? Maana hata Aisha bado yuko naye.
Eh?
Nilivyowakuta. Yaani nimekaa vile vile kabisa kimahaba.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwetu.
Ni nani alikuruhusu kutoka hapa?
Sijaja hapa kwa ajili ya malumbano.
Unataka nisikugombeze wakati umefanya kosa? Unacheza na akili yangu, si ndio?
Duma, nimekuja kudai talaka. Naomba talaka yangu niondoke.
Sikupi talaka hata kwa dawa. Na kama huyo Rk ndo amekutuma, mwambie umeferi.
Wala sikulazimishi. Unajua kinachofuata ni nini? Subiri.
Nikukumbushe tu kwa haraka. Kwa sasa Jamison anashare software yake ya soko la Forex bure kabisa, lakini kwa muda mfupi tu. Sasa usipoteze nafasi. Kama umewahi kutamani kuingiza kipato kupitia simu yako ya mkononi, bonyeza linki iliyopo kwenye description na comment iliyopiniwa. Kisha fuata maelekezo ya Jamison. Pata software kabla haijaondolewa. Sasa hivi ukiwa na line ya Halotel unaweza ukapata bando hadi GB 10 kwa shilingi 10,000 tu. Lakini ukiwa na 13,000 unapata GB 15. Sogea kidogo. Kuna huyu jamaa anaitwa Chris Bando. Huyu ndiye anayeongoza kwa kutoa huduma za bando nchini Tanzania. Wacha nikupe namba zake ili uweze kumpigia akupe huduma za bando la kutosha. Namba zake ni 0615 75 43 03 na namba zingine hizo hapo. Hakikisha unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luwaga. Chris Bando, enjoy Kitonga.